Swali linalofuata linaulizwa na mbunge wa viti maalum Shally Josepha Raymond. Anauliza serikali ina mpango gani wa kuzalisha mbegu bora za parachichi aina ya Hass na kuzigawa kwa wakulima kwa bei nafuu. Naibu Waziri wa Kilimo Anthony Mavunde anajibu swali hilo.
Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Shally Joseph Raymond, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli miche ya parachichi katika baadhi ya maeneo imekuwa ikiuzwa kwa bei kati ya shilingi 5,000 hadi shilingi 6,000, ambapo baadhi ya wananchi wanashindwa kumudu, kwani ekari moja inahitaji miche sio chini ya 70 na kwa ekari 10 utahitaji shilingi 300,000, 3,500,000 kwa ajili ya miche tu, iwapo bei ya mche ni shilingi 5,000. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/2023 serikali kupitia TARI inatarajia kuanza uzalishaji wa miche ya parachichi milioni 20. Miche hiyo itauzwa kwa bei ya ruzuku ya chini ya shilingi 2,000. Aidha, katika kudhibiti ubora wa uzalishaji binafsi, serikali kupitia taasisi ya udhibiti ubora wa mbegu TOSCI imeanza usajili wa uzalishaji wa miche ya parachichi nchini. Pia katika kuhakikisha usimamizi bora wa zao hili, serikali inatarajia kuzindua mwongozo wa uzalishaji wa zao la parachichi.
Mheshimiwa Shally Raymond, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa nimekuwa nikifuatilia sana mbegu za parachichi katika bunge hili kwa kipindi kirefu, na kwa kuwa leo nimeambiwa itazalishwa miche milioni 20 ya ruzuku, na kwa kuwa wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro ikiwemo Siha, Hai, Rombo, Mwanga, Same, Moshi vijijini wote wanasubiri miche hiyo kwa hamu, naomba kujua mgao wetu ni miche mingapi kwa hii awamu itakayotoka. Swali la pili, kwa kuwa parachichi lina wadau wengi sana, naomba pia kufahamu serikali imejiunganishaje na wadau hao ili kupata soko la uhakika la maparachichi ambayo ni perishable kwa kipindi hicho ambacho kipo na kinachoendelea katika soko la nje. Na naomba kufahamu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Shally Joseph Raymond, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nampongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa namna ambavyo anawapigania wakulima wa parachichi katika mkoa wa Kilimanjaro. Lakini katika maswali yake, la kwanza kuhusu mgao. Kuhusu mgao utatokana na mahitaji. Si rahisi sana kutamka hapa bungeni nitapeleka miche mingapi katika mkoa wa Kilimanjaro, lakini mahitaji yataamua miche mingapi iende katika mkoa wa Kilimanjaro. Mheshimiwa mbunge, vuta subira, tukianza zoezi hili najua tutakuwa pamoja. Yale mahitaji ya wakulima mkoa wa Kilimanjaro tutahakikisha kwamba tunayafikia ili wakulima waendelee kulima kwa tija. La pili, kuhusu soko la uhakika. Mheshimiwa Spika, katika eneo ambalo tumelifanyia kazi la utafutaji wa masoko katika mazao yetu ni pamoja na parachichi. Mheshimiwa Spika, hivi sasa tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2011 Mamlaka ya Afya ya Mimea ya India walitupatia kibali cha kupeleka parachichi India, na hivi sasa wakulima wetu wameanza kupeleka parachichi India. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, tunauza parachichi yetu Afrika ya Kusini, na vile vile Mheshimiwa Spika, tunakamilisha mazungumzo na China juu ya mambo ya phytosanitary, tutaanza pia kupeleka parachichi yetu pia China. Mheshimiwa Spika, hivi sasa ninavyozungumza wazalishaji wetu wadogo wadogo wameshapata masoko ya uhakika kule Hispania na Marekani pia. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kuhusu masuala ya soko, soko la uhakika lipo, isipokuwa tulikuwa tuna changamoto moja ambayo tumeshai address hivi sasa, ilikuwa ni kwamba lazima zao letu limit international standard, na hivi sasa Mheshimiwa Spika, tunao maabara yetu pale Arusha ambayo tumeiboresha, na hivi sasa tumepata accreditation ambayo ni namba 17025 kwa zao wote ambao linatoka Tanzania hivi sasa lina uhakika wa soko nje ya mipaka ya Tanzania.
Mheshimiwa Deo Mwanyika, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona niulize swali dogo la nyongeza. Pamoja na kugawa mbegu bure ambayo tunalishukuru, serikali ina mkakati gani kuhakikisha kwamba wananchi hasa wakulima wadogo wadogo wanapata utaalamu hasa kwenye maeneo ya madawa na magonjwa yanayoshambulia zao hili la parachichi?
Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Deo Mwanyika kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema pale awali katika majibu yangu ya msingi, zao la parachichi ambao ni dhahabu ya kijani tunalipa kipaumbele kikubwa na tunakuja na mkakati madhubuti wa kuhakikisha tunawasaidia wakulima wetu kuanzia huduma za ugani mpaka upatikanaji wa pembejeo na waweze kuzalisha kwa tija. Nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge kwamba ni zao ambalo tunalipa kipaumbele na tutahakikisha kwamba wakulima wetu wanapata elimu ya kutosha na kanuni bora za kilimo ili waweze kulima kwa tija.
Mheshimiwa Neema Mwandabila, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa naibu waziri amekiri kwamba kuna uzalishaji wa holela wa mbegu hizi, wa miche hii ya maparachichi, na katika mikoa inayolima parachichi ni Songwe pia ni mkoa mmoja kati ya mikoa inayolima parachichi. Ni nini mkakati wa utoaji elimu kwa wananchi na wakulima ili waweze kuepukana na hao matapeli wazalishaji wa hizi mbegu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Neema Mwandabila, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kupitia mwongozo ambao tutautoa utatoa mfumo mzima wa upatikanaji wa miche bora na yenye kuleta tija kwa wakulima wa parachichi, na hivyo itaondoa changamoto iliyopo hivi sasa ambapo katika baadhi ya maeneo kama nilivyosema katika majibu yangu ya msingi kuna changamoto ya upatikanaji wa miche bora ya parachichi. Kwa kupitia mwongozo wa TOSCI, maana yake utakuwa ndio mwongozo utakaomfanya mkulima yote wa Tanzania ambaye anataka kulima parachichi ataufuata, na itakuwa ni sehemu salama kwake, kwa sababu ni taasisi ya serikali ambayo itafanya kazi hii ya kuhakikisha kwamba wakulima wote wanapata miche bora.
Asante sana Mheshimiwa Asia Halamga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa kumekuwa na changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa mbegu za shairi, je, serikali haioni sasa haja ya kuanzisha kituo cha uzalishaji wa mbegu katika shamba la NAFCO lililopo wilaya ya Hanang'?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu kwa kifupi. Waziri wa Kilimo, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, naomba tu kumwambia mbunge kwamba shamba la Basutu kama wizara tunaligeuza kuwa ni Center of Excellence kwa ajili ya kuzalisha ngano na shairi.
Asante sana Mheshimiwa Halima James Mdee, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kigezo cha bei ya mche inatokana na umri wa mche, kwa sababu hata sasa hivi kuna miche bora kabisa inapatikana kwa shilingi 3,000. Sasa swali langu, serikali imetumia kigezo gani ama inatumia kigezo gani cha umri ili huo mche wa shilingi 2,000 usiwe tofauti na miche ya sasa shilingi 3,000 ambayo inauzwa 3,000 kwa sababu umri wake ni mdogo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Halima Mdee, mkulima wa parachichi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, zao hili la parachichi ni zao ambalo hivi sasa limeanza kukimbiliwa na wakulima wengi sana, kwa sababu limeleta soko la uhakika na vilevile watu wameanza kunufaika kwa kiwango kikubwa sana. Kuhusu swala la miche ambayo tutaizalisha, Mheshimiwa Spika, ni kweli iko swala la umri wa miche, lakini kwa kuanzia, Mheshimiwa Spika, lazima tuanzie sehemu, na sehemu yenyewe ni kwamba uzalishaji wetu wa miche kama nilivyosema ni ule ambao tunaamini kabisa ya kwamba wakulima wa parachichi kupitia miche ambayo sisi tutaizalisha chini ya vituo vyetu vya TARI ambavyo itakuwa ni ndani ya muda mfupi pia wapate kwa bei hiyo hiyo ambayo miche ile mingine ya muda mrefu imekuwa ikiuzwa. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba lazima tuanzie sehemu, Mheshimiwa Spika, lakini mbele tutaboresha kuhakikisha kwamba basi wakulima wetu wawe wana bei ambayo ni bei standard ambayo kila mmoja anaweza kai-afford, na mwisho wa siku tuongeza tija ya kilimo chetu cha parachichi, na hasa katika eneo ambalo Mheshimiwa mbunge analima huko.
Haya, asante sana Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Kwa kuwa wananchi wa jimbo la Hai wamehamasika sana kulima zao hili la parachichi, lakini na zao la kahawa. Je, serikali ina mpango gani wa kutoa ruzuku ili wakulima hawa waweze kufanya kazi hii kwa ufanisi? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, mbunge wa Hai, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema katika majibu yangu ya msingi ya kutokana na umuhimu wa zao hili la parachichi, serikali tumedhamiria kuhakikisha kwamba tunaweka ruzuku ya kutosha ili kuwafanya wakulima waendelee kulima kwa tija na kupata miche hii kwa bei nafuu. Na Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mkoa wa Kilimanjaro tunashirikiana pia na wadau kama Africado, lakini vile vile na wadau wengine kama KEDA kule Rombo, ambao pia kwa pamoja tunafanya kazi ya uzalishaji wa parachichi, na tumesema katika bajeti yetu ya mwaka 2022/2023 tutazungumza kuhusu ruzuku ambayo tumeitenga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wakulima hawa wanapata miche kwa bei nafuu.
Asante sana Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Pamoja na kwamba serikali imetafuta masoko na masoko kweli yanaonekana, lakini kuna shida kubwa sana ya vifungashio vya parachichi kwa ajili ya export. Serikali mnajipangaje kuwa na kiwanda, kujenga kiwanda kwa ajili ya kutengeneza vifungashio hivyo? Kwa maana kwa sasa tunategemea Kenya ndio wanaotuletea hivyo vifungashio.
Asante sana.
Asante.
Swali la vifungashio litajibiwa kama swali la msingi. Mheshimiwa Profesa Ndakidemi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa. Matunda ya miparachichi ya kisasa hushambuliwa sana na magonjwa aina ya fangasi na wadudu kama vile inzi wa matunda. Je, serikali imejipangaje kuja kusaidia wakulima kupambana na changamoto hii?
Hilo nalo litajibiwa kama swali la msingi. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.